Bana, kuhusiana na hili jambo la mind game kuhusiana na Ibra Bacca na kwa ujumla, meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison amezungumza kuhusiana na kambi yao namna ambavyo inakwenda.
Yeah.
Hapo jana walianza walirejea tena, kwa maana kwamba camp ya ujumla walikuwa kwenye timu za taifa na wao pia wameweza kujiunga. Na amezungumza kwamba katika wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa hakuna mchezaji ambaye amerejea akiwa na injury, wote wako sawa isipokuwa tu Farid Musa ambaye alifanyiwa upasuaji, ameanza mazoezi madogo madogo. Huyu hapa Walter Harrison, meneja wa klabu ya Young Africans, akizungumza kuhusiana na kambi ya Yanga.
Yeah, tunamshukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri. Tumekuwa na vipindi viwili kwa maana ya timu mbili ambazo timu iliyokuwa imebaki Dar es Salaam ambayo ilikuwa haijapata nafasi ya kwenda kwenye timu za taifa na wale ambao walikuwa kwenye timu za taifa, so ni kama timu mbili tofauti, na tunamshukuru Mungu tumerejea kambini kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Simba Jumamosi tarehe 19 uwanja wa Benjamin Mkapa. So kila kitu kinaenda vizuri mpaka sasa hivi na tumekuwa na siku ya kwanza nzuri kambini kama ambavyo unaweza kuona, na nadhani umeshuhudia nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. So kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi kuelekea siku yenyewe ya Jumamosi. Hali iko vizuri, kila mtu anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya, na nadhani nilishazungumza hapo awali, aina ya michezo kama hii sio michezo ambayo huwa technical bench wanaongea sana, kwa sababu inajizungumza yenyewe kwa ukubwa wake. So mara nyingi tunatumia muda mfupi sana kuweza kuzungumza na wachezaji, kuwaambia nini ambacho wanakifanya au wanatakiwa kukifanya, nini ambacho ni mategemeo ya watu ambao wako nyuma yao, kwa maana ya uongozi, mashabiki. So kila mtu anajua nini ambacho kinaenda kufanyika siku ya Jumamosi, na kila mtu yuko motivated, kila mtu anatimiza majukumu yake ili kuhakikisha tunaenda kutimiza lengo la kuhakikisha tunapata point tatu. So far hakuna taarifa yoyote mpya na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wameweza kutekeleza majukumu yao vizuri na hakuna ambaye amerudi akiwa na majeraha. Lakini on top of it nadhani issue pekee ambayo ipo ni ya Faridi ambaye nadhani mmeshaona amerudi sasa kwenye rehab akiwa anafanya mazoezi mepesi mepesi kurejea sasa kwenye full fitness kabla ya kujiunga na wenzake. Hakuna taarifa mpya zaidi ya taarifa ya Faridi kwenye upande wa majeraha.
Bwana huyo ni Walter Harrison, meneja wa kikosi cha Young Africans, akizungumza kuhusiana na kambi hiyo ya Young Africans ambao wamerejea mazoezini in full hapo jana, kwa maana ya wachezaji wote, na ameweza kuweka wazi kile kilichopo kuhusiana na kambi na utayari wa huu mchezo. Hivi kumbe hata Simba na Yanga mechi kama hizi, mwalimu umemsikia Walter? Sasa mwalimu achambui sana. Wachezaji wenyewe wanajua.
Mechi nzito ikasuga.
Si huwa tunasema labda Mbeya City au Prison yanavyocheza na Simba na Yanga, hiyo mechi mwalimu yeye kazi yake inakuwa ndogo tu kwamba wanangu Simba Yanga, wachezaji wanajua cha kufanya. Lakini unamsikia hapo Walter anasema huu ni mchezo ambao hata Gamondi hahitaji kuchambua sana, watu wenyewe wanajua. Mtaa huko umechangamka bwana, mbona kama Lionel Ateba mambo yake anataka kuanza kumwendea vizuri.
Kwenye point ipi?
Watu vipi bwana, Bacca huko bwana, enka imevimba bwana.
Nini tena? Kwa hiyo Banka akikosekana ndio Ateba mambo yananyoka.
Nani Bacca? Watu Kapteni Mwamnyeto anakuambia fresh, lakini Bacca Bacca Bacca. Bwana huyu Ateba huyu
Bila Bacca huyo.
bwana, kwanza kama shabiki wa Simba mjata mjata, unaamini hii ni mind game issue ya Bacca?
Yeah. Of course naweza nikaamini hivyo kwa sababu naweza nikaamini hivyo kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinajitokeza mara nyingi inapokuja mechi za Simba na Yanga. Yanga kwanza sidhani kama kuna taarifa official ambayo imetoka kwamba Bacca atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Simba. Nadhani ni taarifa tu za hapa na pale kwenye vijiwe, kwenye magrupu na kadhalika na kadhalika. Lakini point yangu ya msingi iko hivi kwamba mimi nazungumzia Yanga kama timu, umenielewa? Ninapozungumzia Yanga kama timu naona kwamba ni timu ambayo imeimarika kwenye kila engo. Ukimzungumzia Bacca unazungumzia mchezaji ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimarisha Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi hata kama akikosekana Bacca, mimi naona kabisa kwamba bado uimara wa Yanga uko pale pale. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni sisi kama Simba kujiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kucheza na Yanga, sio kujiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza na Bacca. Kwa hiyo awepo asiwepo, lakini Simba inatakiwa tujiandae vizuri kwa ajili ya kwenda kucheza na Kwa sababu nimeona kuna baadhi ya wachezaji ambao baadhi ya mechi Yanga wamecheza, hawa wachezaji hawajakuwepo, lakini Yanga wamepata matokeo mazuri tu, umenielewa?
Na Yanga.
Mtu kama Pacome akosekana baadhi ya mechi, lakini unaona kabisa kwamba Yanga inapata matokeo mazuri. Kama mnakumbuka hata msimu uliomalizika Yanga walicheza na Mamelodi Sundowns ya South Africa. Wachezaji kibao wa Yanga ambao walikuwa hawapo, lakini unaona kwamba hata matokeo ya uwanjani yalikuwa mazuri. So si kama Simba, kama tutajidanganya kwamba eti Bacca labda amekosekana kwenye mchezo, kwa hiyo itakuwa rahisi kwetu, huo utakuwa ni ujinga mkubwa sana. Itakiwa tuiandae timu kwa ajili ya kwenda kupambana na Yanga. Yoyote atakayesimama. Kwa mfano tuje tu kwenye uhalisia. Unamkosa Bacca, lakini mabeki wakati anakuwepo Mwamnyeto, anakuwepo Dickson Job. Umeelewa? Hawa ni mabeki wazoefu na ni mabeki wanaojua dabi zaidi kuliko hata huyo Bacca, kwa sababu wakati Bacca anakuja pale, Job na Mwamnyeto tayari walikuwa wameshajiunga Yanga. Wanajua vizuri dabi, wanajua vizuri Simba, wanajua vizuri ligi jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nazungumzia ujumla wa mechi utakavyokuwa, kwamba mechi itakuwa ngumu.
Kwa hiyo Bacca awepo asiwepo, wewe unaona mambo ni yale yale tu.
Bacca awepo asiwepo, mimi ninaona kabisa kwamba mechi itakuwa ngumu kwa yoyote huko, kwa sababu kwanza ni dabi, umeelewa? Yaani mimi Kasuku iko hivi, dabi jinsi ilivyo. Hata kama ukikosekana Bacca, akosekane sijui fulani fulani fulani, ule uzito wa dabi unakuwa vile vile, umeelewa? Na itakiwa timu ijiandae kwa ajili ya kupambana na Yanga. Na in short ni kwamba tusifiche, Yanga kwa sasa hivi ni moja kati ya timu nzuri ambayo imekaa pale. Kwa hiyo ubora wa Yanga hauji tu kwa Bacca, ingawa Bacca na sehemu yake ya ubora, sawa? Kwa hiyo unapokwenda kucheza na timu bora, takiwa ujiandae kwa ujumla wa hiyo mechi. Yote kwa yote, Simba takiwa tujiandae vizuri.